Nzolofu sana chekisige nene kutekeleza swe kwa sababu huyu awali kutali nemba ndili pipi mwana mloke pamwambu mo mtova simu tunywa pamwi tusala pamwi twilongelaga mbese sikuendelela ipa ila ngapulike mbeng'ani sidatuswe. Ulukani lwa kwanza kabisa ngapulike kuti adenaga kuna mgunda gwalongi mzagila vetu muvina ipa ukuti kuna vanu vadatwise kukave gwawo. Sasa kwa sababu watu watatu hawawezi kumiliki ekari 105 kwa maslahi yao, wakati utaratibu unasema ile mali ilikuwa ni ya halmashauri ya kijiji cha Mawambala, kwa maagizo ya mwenyekiti wangu wa chama na mgombea urais, nitalisimamia na mnanifahamu vizuri, haki yenu itarudi. Hatutapigana, hatutatukanana, tutaweka tu utaratibu mzuri ambao ni wa kisheria kuhakikisha haki ile mnanufaika wote. Na mtanufaikaje kwenye ile haki? Ni kila mtu. Ina maana nyumba moja 60,000. Hakuna mtu anayependa kulipa hizo fedha. Tuna watoto hapo shuleni hata mahindi tunashindwa kupeleka. Halafu unachukua 60,000. Kwa hiyo niseme tu, lile shamba ekari 100 kwenye hesabu chapuchapu ya elimu yangu ndogo nilionayo ya digrii 2, lile shamba ya tunachukua ekari 5, tunaweza tukawapa wenzetu wa Mwanzi walime kwa ajili ya shule ile, na shule ya msingi hapa walime kwa ajili ya shule hiyo. Ekari 100 tunakodisha 50,000 50,000 kwa mwaka mmoja ni milioni 5. Kwani akija mtu mwekezaji hapa tukumkodisha miaka 6 tukapata milioni 30, kamati mkaitengeneza wenyewe namna ya kusimamia hizo fedha. Mimi wajibu wangu kama kiongozi kwenda kuangalia ile kamati inasimamia kwa utaratibu. Halafu hiyo michango ya 30,000 ikafutwa, kwani kuna shida? Ambao wanasema kuna shida waniunge mkono, kwa sababu hili sijaliongea. Ambao nakwenda kuchaguliwa, nina imani hiyo. Nazijua ukumbi nishapita, habari mnazijua, na kwenu habari zangu mnazijua kabla, na mambo ya kisheria hapa nimefanya kabla. Kuna watu waliwahi kufungwa pale, watu 14. Ulikuwa mwaka 2013, nilienda pale niliwatoza mtu hata 100 hapa. Wengine nawaona pale, mwingine kama yule pale. Si wewe ulikuwa na wenzako 14. Kuna mtendaji mmoja mkorofi korofi alienda kawaweka pale bila kufuata utaratibu mahakama, nikaenda nikawaelekeza mahakama, mahakama ikaangalia ikaona sio haki, si mlirudi bure hata mkulipa kitu. Sasa turudishe shamba lirudi mikononi mwa serikali ya kijiji. Hilo ndio nafikiri tutakuwa tumemaliza. Na michango hiyo ya 30,000 itafutika yenyewe kwa sababu lile shamba sitakuwa liko kwenu. Sasa 30 itakuwa ya nini? Na kituo cha afya maana yake kitaezekwa. Na niseme kabisa kama kweli, na nimuombe kwa sababu mkubwa akishafika wajibu wetu ni kuomba. Mheshimiwa Rais mtarajiwa na Mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha DP Democratic Party, Udekwa uliahidi bati, na wale hawana hata kiwanja, wale hawana hata tofali. Sisi tumeshajenga, zimebaki mbao pamoja na bati. Wakati unawaaga wananchi, na mimi naomba ahadi, na pia ahadi inayotekelezeka, kwa sababu viongozi walio wengi wamepita hapa, wanaahidi wanaondoka. Mimi ahadi ulizoniagiza shamba litarudi mapema mapema, kwa utaratibu mzuri tu wa kisheria, litarudi mapema. Na mimi naomba utusaidie mheshimiwa, wakati tunakodisha kale kashamba, basi na wewe utusaidie bati pale kwenye zahanati yetu, mbao tutatafuta wenyewe. Baada ya kusema hayo, tumekaa na nyinyi toka juzi, toka jana. Makubwa naomba tuyaangalie hayo. Mikakati mikubwa mtakaponipitisha, nitakachokwenda kukifanya ni kukutana na ninyi. Nikishakutana na ninyi nitajua kero zenu kiundani. Kwa utafiti wangu wa mwanzo niligundua mna shida ya maji, michango ambayo inarudisha nyuma maendeleo yenu na dhuluma ya hilo shamba ambayo limewafanya muwe wanyonge. Kwa hiyo nitaanza na hivyo. Baada ya hapo tutakuja tutakaa wote, mtanielekeza kwa sababu shida zinatofautiana. Winome watakuwa na shida yao, Kitoo watakuwa na shida zao, Ukumbi watakuwa na shida zao na Masalali watakuwa na shida zao. Kwa hiyo tutakaa na ninyi, tutapanga pamoja na serikali zenu, tutapanga na marafiki zetu, tutawaona wadau wa maendeleo, tutaangalia namna kutatua matatizo, lakini shamba likiwa tayari limesharudi mikononi mwenu. Mheshimiwa Rais mtarajiwa na Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, nikushukuru, nikupongeze. Toka dunia inaumbwa hakuna mgombea wa urais aliwahi kanyaga kata Ukumbi. Labda kama wao wanapita huko juu, labda ndege tunaona imepita. Hawa wazee wangu wapo hapa, haijawahi kutokea. Nafikiri na hapa tuliposimama, baba mnene yule pale kwa afande afu kwa mbele aliyeweka mikono mfukoni, aliyetupatia hapa, hajawahi hii ardhi kukanyaga rais wala waziri. Aliwahi pita mwaka mmoja akaenda jeshini, napo alipita na helikopta juu, lakini wewe umethubutu kutembea kwenye vumbi hili na ukafika hapa. Mungu akubariki sana. Na watu wangu, wananchi wenzangu, hao tunaoshinda nao pamoja wamefurahi sana. Kwanza hawakutegemea kama mgombea wa urais ungekuja. Walikuwa wanakuona kwenye TV tu, lakini waahidi waangalie chaneli gani watakayorusha, kwa sababu wana hamu. Walikuwa wanakuona mara moja moja tu, lakini leo upo wanakuona. Ni UTV saa 2 ile, mtaona mandhari hiyo yote na ninyi mtajiona kwenye TV. Nikushukuru sana kwa kutupa heshima na niseme asante sana na nikutakie safari njema huko unakokwenda, utaenda kuwatendea haki. Mimi nishukuru sana na niseme asante sana, na niwaomba tunyoshe mikono basi kwa kuwaletea rais. Nyosheni mikono jamani, mgombea wa rais uliwahi muona wapi? Nikisema saa ya ukombozi jibuni ni sasa. Saa ya ukombozi na shamba linarudi sasa, na shamba linarudi sasa. Saa ya shamba linarudi. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa diwani unasubiri kuapishwa, kwa wivu mkubwa, na mimi niseme, nazungumza kwenye lugha mbili. Aidha, Mungu akinijalia nitarudi nikiwa rais hapa, na ikiwa Mungu hajataka nitarudi nikiwa mwenyekiti wa chama hapa. Lakini ninachokiomba kimoja tu, wakati ninarudi nimkute Rashid Dunda akiwa diwani, bando mbili za bati wakati naleta Udekwa, na hapa nitaleta. Mimi mwenzenu naongozwa na katiba yetu, ibara ya kwanza kabisa imesema ili uwe mwanachama wa chama cha DP ama kiongozi lazima uwe na hofu ya Mungu kwa imani yako. Nachokiahidi maana yake nitakitekeleza. Tafanyaje? Lakini sharti langu ni moja tu, nikija ili nitambe suti niweke pale na mimi nivae pensi, tukanyage matope pamoja, tunamalizia tunaweka bati, tuwe na mtawala diwani hapa. Udekwa kule waliniambia wamemaliza uchaguzi, lakini waliposikia nimeingia Iringa wakaniambia uje tuongee tena. Kwa kesho nakwenda Udekwa, kesho nakwenda Udekwa. Wameniambia kama kweli wewe bana ulisema tukuletea mabati, uje tukuone. Nitakwenda kesho. Kwa hizo bati nitazileta, aidha moja kwa moja mimi ama nitakuelekeza nenda Iringa wapi kachukue bati uzifikishe, na ukizifikisha uite hadhara hii waonyeshe bati ni hizi hapa. Lengo letu nini? Mama zetu wapate stara wanapokwenda kujifungua, wasisafiri umbali mrefu. Wazee wakati tunakwenda kwenye siku hiyo ya mwisho, sote kwa pamoja tuna wajibu wa kulinda amani ya nchi yetu, ili uchaguzi ukiisha utuache tukiwa salama, kwa sababu tukiharibu amani hii, tukipekuana hapa, sijui kama wote wana passport hapa, wengine ukiomba passport anakuambia ni chakula gani hicho, kwa hiyo huna pa kukimbilia.
Maana pakinuka ukumbi, maana yake Mgama pamechafuka, Usokani hapafai, Mwatasi hapatoshi, Kibengo hapaendeki, utakimbilia wapi? Kwa hiyo tuna wajibu wa kulinda amani ya nchi yetu ili uchaguzi ukiisha utuache tukiwa salama salimini. Lakini kwa sababu huu ni uchaguzi, wale wenzetu wanaoleta zile 10,000 kuleni, zile kuleni, kwa sababu wanarudisha pesa zenu, lakini kula kampigieni dundi. Wakigonga mlango msiache kufungua, fungueni, chukueni mle, sawa? Zile ndio walizoibia kwa muda mrefu, wao wanazirudisha. Lakini kwa sababu tuna wajibu wa kulinda amani, nchi yetu ni hii hii, hakuna nchi ya ziada. Tuwasaidie wazee wetu, watoto wetu, watu wenye uhitaji maalum ambao hawawezi kuendana na vurugu zitokanazo na uvunjifu wa amani.